Baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kufungua anga lake kwa safari za ndege, Shirika la Ndege la Tanzania ATCL kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania na India limesafirisha abiria 200 raia wa India waliokuwa wamekwama nchini kutokana na kusitishwa kwa usafiri duniani kwa lengo la kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Katika siku za hivi karibuni, ushirikiano mzuri baina ya Tanzania na India ulifanikisha kurejeshwa kwa Watanzania 246 nchini waliokuwa wamekwama nchini India. Sasa Daily News Digital ilikuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kushuhudia tukio hili na kupata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya abiria ambao nao wamesema haya.
Mi hapa amekuja Dar es Salaam mwaka jana Disemba. Mimi tubidi rudi Marchi, lakini sababu ya corona duniani nzima hajapata ndege. Lakini hapa Tanzania afadhali nzuri, nchi yote ipo corona nyingi nyingi, lakini hapa Tanzania hamna kitu, yani sasa hivi imeshapungua nyingi. Sasa hapa hamna shida, lakini afadhali ya Tanzania ameshapata, naenda nyumbani kama inshallah, kama na Mungu nasaidiwa tarudi baadaye, lakini sio sasa hivi.
Naye balozi wa India nchini Sanjeev Kohli alifika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kushuhudia tukio hilo na kuaga abiria hao, huku akieleza ushirikiano mzuri uliopo baina ya India na Tanzania.
We're very happy that about 200 of our stranded Indian nationals are able to go back. They're going to Mumbai, from where some of them would go to Ahmedabad. And this is really an opportunity for us to thank Air Tanzania, to thank the civil aviation here. In fact, thank the government of Tanzania for helping us with this evacuation. And India and Tanzania have always been great partners. So we see this flight as a manifestation of the partnership that our two countries have, that we've been able to work together. We'll also have our Tanzanian brothers and sisters coming back in the same flight. So that really shows that both countries are working together to help their people, and we are in this together.
Wakati huo huo, mkuu wa idara ya utumishi na utawala wa Air Tanzania anatoa ratiba ya safari hizo.
Naitwa Lemris Kanyuni, ni mkuu wa utumishi na utawala Air Tanzania. Hapa alikuwa anamwakilisha mkurugenzi mtendaji. Na safari hii ni safari ya pili. Tuna abiria 200 ambao tunawasafirisha kwenda India tarehe 29, na kesho tarehe 30 tutakuwa na abiria zaidi ya 187 ambao watakuwa wanakuja, Watanzania walioko India wanakuja wanarudi nchini. Kwa hiyo labda nitumie nafasi hii kuipongeza serikali na kuishukuru kwa kupitia taasisi zake kwa support, kwa ushirikiano ambao amekuwa akiutoa kwa Air Tanzania kuleta hali ambayo ni rafiki ili Air Tanzania iendelee na shughuli zake. Sasa hivi bado tunaendelea na kutoa huduma zetu kwenye vituo 11 ndani ya nchi na tutaendelea. Safari kama hizi ni safari maalum ambazo ni kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamekwama. Kwa hiyo tutaendelea, kila nafasi itakapojitokeza tutaendelea kuwasaidia wananchi ambao wamekwama kwa kwenda.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tumekuwekea mengi huko, lakini pia subscribe kama hujafanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukikuwekea. Naitwa Tagato James Tagato.